Subscribe Miujiza TV.
Pia mpaka rais akijikwaa au kiongozi akijikwaa wanaambia, "Ah, umejikwaa vizuri hapo mheshimiwa." Umeelewa? No, haitakiwi hivyo. Umeelewa? Sisi ndio tunaipenda nchi yetu, sisi ndio wazalendo. Umeelewa? Sisi ndio tunawapenda Watanzania wenzetu. Nyinyi waandishi wa habari mnatakiwa kufikisha taarifa vizuri. Sometimes mnatakiwa kuwa hata upande wetu. Wanaotazama hizi habari zenu ni Watanzania ambao wanapitia changamoto nyingi sana, lakini anaweka bando lake, amejibana, anaweka bando, wewe unaenda kuweka habari ya kusifia kila kitu pale, mnawakosea. Sometimes tunatakiwa kuonyesha kiasi gani sisi ni wazalendo, na uzalendo sio kusifia tu. Sometimes kuonyesha mapungufu ni uzalendo zaidi. Umenielewa? Kwa hiyo mimi ninachoamini, mimi naweza nikawa ni moja kati ya wazalendo namba moja nchi hii. Mimi ni moja kati ya watu ambao wanahitaji kusapotiwa sana na Watanzania na serikali pia, kwa sababu huwa nakuwa upande wa kuweka vitu sawa. Unajua kuna wakati ukisifiwa sana unaweza ukahisi kila kitu kiko sawa, lakini unatakiwa kumkubali hata mtu ambaye anakukumbusha kwamba hapa umekosea. Huyo mtu hutakiwi kumpoteza, kwa sababu anakwambia ni nini unatakiwa kurekebisha, ili siku ukienda kwa wananchi kuna vitu watakuuliza. Ukikumbuka nyimbo zetu sisi, ukikumbuka wanaokukosoa, ukifanyia kazi, utakuwa huna kazi ngumu ya kujibu. Walipambana, wakakemea sana kwenye nyimbo zao, wakazungumza sana. Kwa asilimia 70 hilo swala likawa limepungua kupitia rap zao, umeelewa? Ikafika time wakaanza kufanikiwa, hayo mambo yakapungua, wakaanza kuimba kwamba tuna hela nyingi, tuna maisha mazuri na mwanamke mzuri, kwa sababu tayari wametoka kwenye kupambania wao kuishi sawa, wamefika hatua ya kufanya biashara kwenye huo muziki. Kwa hiyo ndio maana niseme kwa upande wetu sisi sio wana hip hop tu, wanamuziki wote, kuna wakati tunatakiwa kurudi kuisemea jamii mara moja kwa mwaka, kama ambavyo mimi nafanya kwa mara moja kwa mwaka au mara mbili inatosha sana. Tumeona miaka 2 3 Nigeria kulitokea machafuko, polisi walikuwa wanaua raia, umeelewa? Wasanii wa Nigeria walitoka, wanaoishi Marekani, wanaoishi Uingereza, wanaoishi Germany, walirudi Nigeria kwa ajili ya kusapoti wananchi. Nadhani wengi mnajua hili, nyinyi ni watu wa habari, umeelewa? Burna Boy, Wizkid, Davido, everyone walirudi nchini kwao wakaungana na wananchi wakaenda kupaza sauti. Tumeona Kenya juzi, umeelewa? Wasanii wameungana na wananchi kwa sababu kuna changamoto kweli, inaonekana ni changamoto, lakini mimi hapa najaribu kuplay hiyo part. I wish wasanii wengine to play hii part kwa sababu sisi sio waasi, umeelewa? Kufanya hivyo sio kosa, umeelewa? Ukiona jamii na kusupport kwa asilimia kubwa kwenye jambo fulani, ina maana hilo ni tatizo, si ndio? Ofisi imeniandikia barua ambayo ina notes ya kujibu tuhuma zilizopo kwenye wimbo wangu. Swali la kujiuliza, ikiwa bosi hajui ni nani anahusika na hayo?
Nani amesaini kwenye
Nani? Nafikiri hii hapa aliyesaini ni huyu hapa. Umeelewa? Nadhani hili ni swala la msingi zaidi, na hapa tuko kwenye ofisi za BASATA. Umeelewa?
EE Buganga, katibu mtendaji.